Kupitia Simba. Nani?
Tayari wewe Chuma maarufu, watu tunakufahamu.
Ndio maana nakwambiaje, wewe kaa mbele yangu nikugonge nyundo za maana. Haya ni mambo ya kishamba. Umekaa kabisa umepomoka, yani uelewi. Mkutano ufanyiki, umekaa tu.
Pengine Chuma, viongozi walibidi waje na hoja kwa wadau wake na mashabiki wake wa Simba kwamba kwa nini mkutano haujafanyika mwezi wa 8.
Yes. Why siku ya Simba Day inapatikana?
Mkutano unashindwa.
Mkutano ambao ndio muhimili. Sawa? Ambao ni muhimili. Wana Yanga wanajua kila kitu kinachoendelea kwenye timu yao kuhusiana na mkutano wao. Wanajua timu yao inajiendeshaje, timu yao pengine kama imekopa, pesa imetoka wapi, makadirio ya bajeti katika msimu huu ukoje, mishahara itakuwaje, wanajua wanachama. Si ndio? Wana Simba wanajua. Ndio maana kuhoji wewe, Mo alipotoka ametumia bilioni 87. Kuna mtu katoka hadharani kupinga kwamba hakuna? Umemwona mtu yote? Si ya Shabaraka, CPA Isa Masudi ametoka?
Hajatoka.
Hajatoka. Wote kina Dr. Muba hajatoka. Kwa nini? Kuna kitu hakiko sawa. Leo nasema mtaona mimi mjeuri, mtaona mimi mbaya, lakini ule ukweli usiopingika. Mimi natamani kuona timu zetu zijiendeshe katika misingi ya uwazi. Simba uwazi, Yanga uwazi, waambiane ukweli. Hizi ni timu za watu, sio timu ya mtu binafsi. Unaelewa vizuri? Cha kwanza, Simba kunahitaji akili nyingine mpya ndani ya Simba. Viongozi miaka nenda miaka rudi hao hao.
Anageuza
Wewe unasoma shule ya msingi unamsikia Magoli mpaka leo hii.
Mangungu mpaka.
Yuko kashikilia kwenye usukani. Wategemea nini hapa? Kuna kila sababu ya kupata maboresho mengine. Lakini kama watakuwa wabishi, wala mimi siwalazimishi. Wanakuja kushonwa hapa. Maana kuna kampeni ambayo imekwisha anza kwa hivi sasa ya kumshusha tembo ambaye kapanda juu ya msimamo wa ligi kule juu, ashushwe chini. Mimi ninachokuambia kampeni ishaanza hiyo. Yeah.
Chuma, umezungumza kuhusu mkutano hapo. Cha ajabu, Young Africans kila mwaka mkutano wao huo unafanyika katika mwezi husika. Tumeona mwezi uliopita Young Africans wamefanya mkutano wao mapema kabisa. Umezungumza kuhusu mkutano kwa Simba Sports Club. Unahisi kuchelewa kwa mkutano kuna jambo ambalo lipo haliko sawa?
Unajua washabiki wa Simba na wale wanaojiita wanachama ni wapenda shughuli kuliko mambo ya msingi kwenye klabu. Yaani shughuli hivi au ambii kitu. Sisi ndio wa kwanza kujaza Benjamin Mkapa. Sisi ni nini sawa.
Ndio wanavyovijua
Mwisho
Yanga bingwa.
wa siku mambo ya ovyo yanatokea. Ndio haya. Umejaza uwanja kaja kocha hana ithibati. Aibu ya nani? Leo kuna mwanasimba ambaye anaongea hapa kupinga ile kauli. Kocha hana ithibati kocha. Na kocha napenda sana, nimeambiwa taarifa. Kocha baada ya kufika tu Dar es Salaam, eneo ambalo amelikubali kuliko maeneo yote ni Sinza.
Chuma kule
Maeneo yote ambayo kocha ameyapenda huyu kocha ambao wanadanganya watu ni manager, sio manager. Yule ni kocha ambaye hana ithibati. Sawa? Yaani ile license ya CAF A ile hana ile. Walipata vizuri. Eneo ambalo analipenda kocha wa Simba na wapa za ndani kabisa, anapenda sana Sinza. Sinza kule ndio maeneo yake ya kujidai. Sasa utajua wewe Sinza kuna nini? Waulize Young Africans, walipitia kuna kipindi cha mtikisiko baada ya kuona kocha wao anapenda zao kukaa Sinza. Hii timu ikaa kimoko timu hii. Ikachapika mara mbili mfululizo. Baada ya hapo, yani shoka moja ya buu chini imeshinda kwa mbinde kweli kweli. Yaani Yanga inashinda mganga mashetani, yale katoa afu kafa.
Kafa.
Wakapiga chini Gamondi yeye. Unaelewa vizuri? Sasa nayaona ni swala la muda. Ni swala la muda.
Unaona kwa Simba Sports Club.
Ni swala la muda. Ni swala la muda. Na mimi nawaambia ili Simba wafanikiwe, cha kwanza ni mfumo uwepo bora. Cha pili, ile timu ya mkabidhi Suleimani Matola.
Veron mwenyewe pale.
Matola achukue ile Simba, Matola abonge moja la kocha. Matola ni bonge moja la kocha kwa sababu amepata uzoefu wa Pierre Chantre, amepata uzoefu wa Gomes da Rosa, amepata uzoefu Pablo Franco Martini, amepata uzoefu wa Uchebe, amepata uzoefu wa Fadlu, makocha zaidi ya 7.
Patrick Aussems
Huyu adeserve kuwa kocha wa Simba kwa sababu leo Mokwena amekuwa ni kocha mkubwa barani Afrika baada ya kuaminiwa kama kocha msaidizi akapanda Mamelodi. Si ndio? Sasa wao kama wanataka kumwamini Matola, Yanga bingwa. Yanga bingwa kwa sababu Matola anaijua Yanga yote. Anaijua Yanga yote. Wamwamini wampe. Huu ndio muda wampe timu.
Chuma, kwa kumalizia, ulivyomuona huyu kocha mpya wa Simba na hali ilivyo ya kimsimamo kwa maana ya Mechi zinazokuja mbeleni, ligi kuu na mechi za klabu bingwa barani Afrika, na ukiwatizama wachezaji wa Simba, unaona chochote kitu kinakwenda kutokea ama katika hali aliyopitia Simba pengine tunaweza kuwa zahama huko mbele?
Nadhani kitakachokuja kuifaidisha Simba katika mashindano ya kimataifa, cha kwanza ni slogani yao ya nguvu moja, endapo wakiendelea nayo, kwa maana ya kwamba kushirikiana wao wote kwa pamoja, lakini vinginevyo itakuwa ni hatari kwao. Mahali ambapo Simba ilipofikia sio kujisifia tena kuisha robo fainali. Mahali ambapo Yanga ilipofikia sio kujisifia kuisha robo fainali. Maanake kama wamefika hadi hatua ya fainali, maanake inawezekana kufika nusu fainali tena au fainali kabisa.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo lengo ni kwamba ni kuweza kujipambanua wao wenyewe. Lakini ili mambo yakae vizuri, Simba inahitaji mambo mengi sana kufanyia maboresho. Unajua, moja kati ya kirusi ambacho wako nacho wana Simba, wanapotokea baadhi ya wanachama wanaposema ukweli, kutishiwa na kuanza kukamatwa, pengine kuzuiliwa hata kuingia kwenye mechi zao, ni sumu moja mbaya sana. Na kuwataka wale wanachama na kuwapa chochote kitu waanze kusifia kufunika mabaya, ni moja kati ya kitu kibaya sana. Wako kina Agi Simba, si ndio?
Sahihi.
Wako wakina nani hao, kina DB 64 hao. Wale sasa washakuwa machawa wa Simba wale. Hawaongei ukweli tena. Kwa sababu tayari mtu ashapewa posho, biashara yake inaendelea pale Karume. Haya ni mambo ya kishamba. Maana yake Simba inakuwa ni kitega uchumi chuma ulete. Ukisema ukweli na kupooza, maisha mengine yaendelee. Hamuwezi kufanikiwa. Hamuwezi kufanikiwa.
Napata chochote kitu na timu inaangamia.
Yanga sio wenda wazimu. Yanga sio wenda wazimu. Ni ngumu kuja kuona mwanachama wa Yanga leo kazimwa. Si ni ngumu. Lakini Simba kina GB 64 hao. Swali walifungwa kwa sababu ya Simba. Si ndio? Walikuwa wanasema ukweli wakina Dr. Mo, si Dr. Mo. Leo ikimya Simba nguvu moja. Kwa mtu sasa hivi akibanwa kodi tu, si ndio? Ataongea ukweli, akilipiwa kodi anasifia. Unaelewa? Hamwezi mkawa na tiba namna hiyo shaka. Huu ndio muda wa kubadilika. Ili Simba ikae kweli, wanachama wao cha kwanza wajijue ni wanachama ambao hata mfumo wa ulipaji kadi ni mbovu, wanapaswa kurekebisha, wanyooke, wawe wa kweli. Lakini wakiendelea kusifiana na kufunika matatizo, Yanga bingwa asubuhi. Wewe sio Yanga imeshatupa alama mbili. Hizi alama mbili zinakwenda kupatikana kwa aina yoyote. Huko huko Simba
Anasema huko Simba zipo sita.
ziko za kutosha. Sikapoteza mbili enda kuchukua sita. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wala sina hofu. Kwa nini? Ni kutokana na mfumo wa Yanga Africans waliokuwa nao. Ni ngumu kuwavuruga Yanga kwa sasa. Na ndio maana hata mapayroll ambao wanalipa payroll wakatumia nguvu kubwa sana ya kuweza kuwavuruga Yanga Africans nje ya uwanja. Huwezi. Yaani iko hivi. Yaani wanandoa wanaelewana ndani, ni watu wa nje hamwezi kuwachanganya.
Sahihi kabisa.
Yaani Yanga the way ambavyo wanavyoelewana kule ndani, watavurugana wanachama huku, lakini ndani msimamo waliokuwa nao ni huu, ni mmoja. Ndio maana nikasema katika kitu ambacho watu wanaanza kumsema kocha Romain Folz aondoke, aondoke. Yanga wakimfukuza kocha Romain Folz, Simba ubingwa haichukui. Ndio yani najipalia makaa.
Ndio ubaya unazidi.
Yaani Romain Folz huyu uwepo wake ni hatari, akiondoka ni hatari. Simba wajipalia makaa tu. Huwezi kuchukua ubingwa kama uongozi wako ni mbovu, huwezi. Yanga wanachukua ubingwa kwa sababu ya uongozi wao umenyooka namna hii. Hawana mbambamba. Wanajipalia makaa tu Simba. Kocha aondoke, kocha. Haya, kocha akiondoka wanachukua ubingwa.
Na waliondoka hapa nyuma makocha kibao na Simba.
Maana kocha ndo wameondoka wengi tu. Alipoondoka Gamondi wakashangilia. Bora Gamondi kaondoka. Unalipata vizuri? Gamondi kaondoka, Yanga bingwa. Haya, unasemaje? Ameondoka nani huyu? Nani? Aliondoka nani huyu? Fisto Kalala Mayele.
Sidra Majid.
Mayele kaondoka, bora kaondoka Mayele, bora kaondoka. Wote wamekugonga. Bora Azizi kaondoka, bora Azizi acheze.
Pacome kakugonga.
Azizi kaondoka, watu wamekugonga. She, hii Yanga nayo inakwenda kuigonga Simba tena mara 7 mfululizo. Naona wiki hapa. Mara wiki Simba inakwenda kufungwa na Yanga Africans. Wasipokuwa makini, mwezi wa 12 sio mbali. Nakwambia ndio uhalisia.
Chuma, basi tukushukuru sana.
Mimi nashukuru sana.